La polisi likishirikiana na idara ya uhamiaji mkoani Songwe limefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 10 raia wa Ethiopia wakisafirishwa na gari aina ya lori la mafuta kampuni ya Lake Oil lenye namba T500 DFJ na T833 CMD kuelekea nchi jirani ya Zambia. Taarifa ya Manuel Kaminyoge kutoka Songwe inafafanua zaidi.
Akizungumza na wanahabari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe Mathias Nyange amesema wahamiaji hao walikamatwa eneo la Vwawa, stendi ya Makaburini, barabara kuu ya Mbeya Tunduma, baada ya gari hiyo kufanyiwa ukaguzi, ambapo amesema mpaka sasa gari hiyo dereva wake anashikiliwa na jeshi hilo.
Na tuweze kufanikiwa kuwakamata Waethiopia 12 waliokuwa wakisafirishwa katika roli la mafuta la kampuni ya Lake Oil lilikuwa likitokea Dar es Salaam kwenda nchini Zambia, wakiwa wamepakiwa kwenye kibini ya gari hiyo, na dereva ambaye alikuwa akiwasafirisha pia tumemkamata. Kwa hiyo taratibu za kisheria zinaendelea na wenzetu wa uhamiaji utakapokamilisha taratibu za kisheria basi watafikishwa mahakamani.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Songwe limefanikiwa kumuua jambazi mmoja huku wenzake 14 wakishikiliwa na jeshi hilo kwa kosa la wizi wa pikipiki 15 katika mji wa Tunduma mpakani na Zambia.
Askari wetu wa doria walipata taarifa kwamba kuna waporaji wa pikipiki katika msitu wa idara ya maji katika mji wa Tunduma, ambapo walikuwa wanataka kupora pikipiki, na ndipo askari walipofika na ghafla kulitokea majibizano ya risasi kati ya watuhumiwa na askari wa jeshi la polisi, ambapo mtuhumiwa mmoja alipigwa risasi na kufariki hapo hapo. Katika eneo la tukio ilipatikana bunduki moja ya gobore iliyotengenezwa kienyeji inatumia bunduki za shotgun, na kwenye bunduki hiyo ndani kulikuwa na risasi ambayo haijapigwa pamoja na ganda moja vilipatikana katika eneo la tukio.